Bondia HassanMwakinyo siku ya Jumanne ya tarehe 21 mwezi wa 9 amesikika akizungumza na mwandishi wa habari Millard Ayo kupitia katika kipindi cha Amplify kinachorushwa na redio ya Clouds FM. Katika kipindi hiko HassanMwakinyo bila shaka tumekuwekea hapa story akizungumza namna alivyoweza kukosa sapoti wakati wa safari yake ya huko nchini Uingereza katika jiji la Liverpool kuelekea katika pambano lake dhidi ya LiamSmith Septemba 3 mwaka huu. Lakini pia alizungumza namna ambavyo alivyoweza kupoteza pambano hilo na namna ambavyo alivyoweza kupoteza nafasi ya kupata pesa nyingi katika pambano hilo. Kama hujaweza kumsikia, ipo katika posti mbili za mwisho hapa tulizokuwekea katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Sasa kupitia katika kipindi hicho cha Amplify cha Millard Ayo, HassanMwakinyo ameendelea kutolea ufafanuzi yale ambayo yamekuwa yakimhusisha kwa maisha yake kwa ujumla, lakini pia vile vile lifestyle anayoishi kwa sasa, ikiwa ni pamoja na kupunguza baadhi ya marafiki ambao yeye anasema hawana faida kwake, na hata ikitokea wamefariki basi marafiki yao HassanMwakinyo hataweza kwenda kushuhudia mazishi yao.
Niko na mzee baba mwenyewe cowboy Bwana Mwakinyo. Mambo vipi mzee baba?
Poa sana.
Uko fresh?
Fresh sana.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah.
Bado umedress kama cowboy mzee baba. Umepiga kama Mexican.
Sana napenda sana Mexican style. Moja ya nchi ambazo nawishi kwenda kuziishi kabla ya kumalizia umri wangu wa kuwepo duniani. Kwenda kutembea hata mwaka mmoja hivi niweze kujifunza vitu vingi kuhusiana na culture yao, kwa sababu ndio nchi pekee ambazo nina hisia nazo kwenye moyo wangu.
Kweli?
Yani natamani kama ningekuwa ni mmoja ya watu naweza kusema chochote wakati wa miaka hiyo, ningeshauri babangu akaoa mke mwingine kule ili nikawa na mama nikawa naweza kwenda.
Kitu gani kilikufanya upende? Ni kitu gani ambacho kilifanya uwapende? Yani ni movie zao, mziki,
Userious wao kwenye kuyakabili maisha, changamoto. Yani watu wa Mexico ni watu ambao mtu akipata nafasi ya kutumia kwenye maisha kama ndio tobo lake, basi huwa hafanyi makosa. Na mimi naona nafanania katika hivyo vitu. Lakini namna pia kuyakubali maisha yao, ni watu ambao kama hawana mtu anakubali hana, na kama mtu anapigana ili apate anapigana mpaka afike mwisho, sio watu wa kukatia tamaa njiani.
wana culture. Okay. Moja ya tabia zao pia ni kubebana kama ndugu. Yaani kwa mfano wakivukaga wakienda Marekani, wanaweza wakaita ukoo mzima wakawa wanakaa pamoja na nini. Una hiyo tabia pia
Nayo tabia hiyo, ndugu, washikaji, lakini siamini sana sasa hivi katika hivyo vitu, kwa sababu culture ya watu wa Mexico na watu wa Afrika ni tofauti.
ya kukusanya ndugu? Kwa nini?
Unaona? Watu wa Afrika bwana ni watu, lakini baadaye wanaweza kuwa maadui unapokuwa wamekimbilia mafanikio. Kwa kitu kikubwa ambacho kwanza nimejifunza sana kwenye maisha yangu ni siamini katika washikaji kama mwanzo. Ni washikaji ambao niko nao sasa hivi ndio washikaji ambao unaweza kufanikiwa nao, kwa sababu nimevuka nao mitihani mingi. Ndio sasa hivi nimejifunza sana kwenye maisha kwamba kuna kipindi unapokuwa mdogo unakuta watoto wa matajiri wanakatazwa kuwa karibu na watoto wa maskini, kwa sababu baadaye watoto wa tajiri wanavyokuwa wana vision zao kubwa, kuna maisha wanatamani wayaishi. Watoto wa kimaskini wanakuwa wanaishi na watoto wa kitajiri, lakini hawatamani maisha mengine kuyaishi zaidi ya maisha ya ushikaji. Kwa siku watakapokuwa wamefanikiwa wale watoto wa kishua kuyaishi maisha yao, maskini wanahisi kama wamekataliwa, wametupwa. Kwa hiyo wanaamini wanapaswa kuwa sehemu ya adui ya tajiri kwa sababu wamefanikiwa, lakini kupitia migongo yao. Kwa hivyo hata ukija katika uhalisia wa maisha yetu ni kwamba ukikaa na washikaji ambao hawana malengo, alafu wewe una malengo, siku ukifanikiwa ukiishi malengo yako, wanahisi kama umewapunguza, unaona?
Yeah.
Na wanaamini kabisa katika mafanikio yako kuna mchango wao ambao ni ule wote wakati wote waliokuwa karibu na wewe. Kwa hiyo nimejaribu kutoa idadi ya washikaji wa ovyo na kuwa na maisha mapya, na ambayo ndio inaona sasa hivi inanifanya nafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kuna wana kama wangapi umewapunguza hivi?
Kwa tukija katika idadi za asilimia kama asilimia 65 hivi, zaidi ya 20 ni ambao siwezi kuhudhuria hata mazishi yao.
Wanaweza kufika 20, zaidi ya 20. Kwa sasa hivi yani mpaka mazishi tena uendi. Mlikosana iko
Tamaa tu, tamaa, njaa, dhiki. Sasa mimi katika kitu kikubwa ni sumu kwenye maisha yangu ni mtu kuonyesha nafsi yake haijakinai, yani mtu mwenye tamaa maana yake anaweza akakuuza, anaweza akakufanyia lolote baya.
walikusnitch sehemu, kuna tukio moja walikupiga huwezi sahau.
Mengi mengi tu, mengi mengi tu ambayo yakivuka, yani mimi nina mipaka yangu, ukivuka hiyo mipaka yangu hata siku hiyo kama utakuja na wale mashehe waliokuwa wanaswali na mtume, siwezi kusuluhisha hiyo kesi, yani haiwezekani tena.
Mfano moja ya tukio
Usnichi kwanza, na mtu kuto ku appreciate ulichokifanya kwenye maisha yake, na mtu kuto kujituma kwa kuamini kwamba Wewe ukifanikiwa anapaswa na yeye afanikiwe kwa sababu na yeye yuko karibu yako.
Yaani wewe umpe pesa, umpe maisha.
Vitu kama hivyo. Yaani yeye umpe kila kitu. Hata kama ana vision ya kufanya kazi, hafanyi kwa sababu anaamini kuna siku wewe kupitia mafanikio yako na wewe anaweza kufanikiwa. Yaani sio ombi, ni lazima, na usipofanya hivyo bado ni ugomvi. Kwa hiyo sitaki tena.
Ayo bwana, noma sana. Na sasa hivi washikaji ambao unahesabu ni washikaji wako, yani wanao damu damu, wanafika wangapi?
Nikiona hesabu haraka unaweza ukafika kama saba tu.
Kama 7 hivi.
Na sitaki mshikaji mpya tena. Yaani watu wengine tunadili tu kwenye mitikasi, na kama kuna sababu ya kutukutanisha, lakini kama hakuna basi hao wananitosha na tunakidhiana kila kitu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa amenipa hiyo nafasi sasa.
Okay.
Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo amepoteza pambano lake la hivi karibuni dhidi ya bondia LiamSmith, pambano ambalo lilifanyika huko Uingereza katika jiji la Liverpool. Katika pambano hilo Hassan Mwakinyo alipoteza kwa TKO, ambapo pambano hilo lilimpelekea Hassan Mwakinyo kufikisha idadi ya mapambano aliyopoteza jumla ya mapambano matatu, na huku mawili akiwa amepigwa kwa KO. Kumbuka Hassan Mwakinyo amepambana jumla ya mapambano 23 huku akishinda mapambano 20, 14 akishinda kwa KO, na ana nyota 3.5 kwa sasa. Ni namba 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 36 katika uzito wa Super Welter. Lakini pia vile vile Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye ana umri wa miaka 27 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, mtandao ambao unafahamika kwa kutunza rekodi za mabondia mbalimbali. Pambano lake la mwisho ndio hilo alilopigwa na TKO na LiamSmith. Lakini pia pambano ambalo la hivi karibuni alilocheza na Hassan Mwakinyo ilikuwa ni mwaka 2021, ilikuwa ni kati ya Julius Indongo, pambano ambalo Hassan Mwakinyo alishinda kwa TKO katika raundi ya 4 katika pambano lilikuwa na raundi 12. Lakini pambano ambalo lilimtambulisha Hassan Mwakinyo ni lile alilopigana na bondia Sam Eggington ambapo alishinda kwa TKO, pambano ambalo lilifanyika huko Uingereza. Lakini pia Hassan Mwakinyo alishawahi kucheza na bondia Anne Tina Mpei, pambano ambalo lilifanyika hapa nchini Tanzania, na pambano hilo lilifanyika mwaka 2019 na Hassan Mwakinyo alishinda katika pambano hilo. Nini mtazamo wako sasa kwa kile ambacho amekizungumza bondia Hassan Mwakinyo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz. Lakini pia unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Na kwa sasa msikilizaji, tunakaribisha matangazo. Kama wewe ni mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi hapa kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya, tuandikie ujumbe mfupi au kutu DM katika sehemu ya message katika peji zetu za Facebook au Instagram na Twitter kwa kutuachia mawasiliano yako, nasi tutawasiliana nawe na moja kwa moja tutaweza kukuwekea tangazo lako hapa 1news Tz katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu zaidi.